Pombe ya chang'aa.
Katika taarifa nyingine ni kwamba kizaazaa kimezuka eneo la Kagongo, kaunti ya Nyeri baada ya familia moja kufukua mwili wa baba yao baada ya kuzikwa kwenye shamba la mke wa pili bila taarifa yao. Kulingana na familia hiyo, wamefanya haya baada ya kupata agizo la mahakama iliyoamuru Hudson Wanjohi kufukuliwa baada ya kuzikwa mwezi mmoja uliopita katika mzozo dhidi ya bibi wa pili na familia yake akiwemo nduguye na mwanawe.
Wanakijiji wa Kang'ong'o, kaunti ya Nyeri, walipigwa na butwaa baada ya kikosi kufika nyumbani kwa Lucy Muthoni tayari kutekeleza amri ya mahakama kwamba Hudson Wanjohi afukuliwe mahali alipozikwa, na mara moja familia ya mke wa kwanza pamoja na ndugu wake kupewa mwili wake wamzike nyumbani kwake.
Kwa sababu ulimpumzisha bwana yangu. Bwana nilikuwa ninampenda na pia yeye alikuwa anipenda.
Kwanza mke wa pili wa Hudson, Lucy Muthoni, licha ya kuwa ni mumewe, alikuwa akifukuliwa, akianza kwa maombi ili shughuli hii kuanza rasmi, kisha kusonga kando kutazama hali. Na hatua baada ya hatua waliofukua wakatamatisha shughuli, mwili wa Hudson kwenye jeneza lililotumika mwezi mmoja uliopita. Haya yote ni baada ya mahakama kuwapa kibali ndugu na mwanawe Hudson ambao wanaishi Murang'a kibali cha kufukuliwa kwake, wakidai kuwa hawakuhusishwa kwenye mazishi ya marehemu, jambo alilokana mke wa Hudson.
Mmoja uliopita mama alizika bwanake ambao alikuwa amekaa na yeye 16 years, lakini alikuwa na familia yake huyu mzee. Sasa wakati aliaga, familia ikademand ije izike baba yake, ikashindikana.
We were told that the post-mortem will be done on Monday. That is when the pathologist will be available. Then we said, even if it is costing us, we are going to be patient and wait on Monday. Only to be called on Saturday and told that my brother is being buried.
Daktari alikosana na bibi ya kwanza na watoto wake wakamshapa na wakadivorce.
Wameenda na maiti, hatukatai. There is no value in a dead body. Sisi tulimpea maua yetu ile time alikuwa uhai. They can do whatever they want. God will avenge us.
Familia ya Hudson kutoka Murang'a wanasisitiza kuwa atazikwa nyumbani kwake Murang'a, huku Muthoni anayedaiwa kuwa mke wa pili akielezea kabla ya kufariki marehemu alieleza kuwa angependa kuzikwa humo.
Sasa wamekuja kuchukua maiti na ni maiti ile hawakuwa wanashughulika wakati yeye alikuwa hai.
Cha kushangaza, kando tu mwa eneo alipozikwa Hudson kuna kaburi la mume wa kwanza wa Muthoni, wengi wakisalia na maswali ya ni vipi Muthoni aliweza kuwazika wote wawili katika shamba na eneo moja.
Tunajua mazishi ni moja, hakunanga mazishi mbili, na kwa sababu sisi tulifanya yetu, we gave our dad a very good send off. It was decent, by the way.
Haya yanajiri huku mwili wa mwenda zake ukipelekwa kwenye hifadhi ya hospitali ya Mathari ambapo unatarajiwa kufanyiwa upasuaji kabla ya kuzikwa mahala familia yake kwa upande wa mwanawe na nduguye wanapania kumzika. Kizaazaa kweli. Daniel Kariuki, KTN News.
Haya, mtazamaji, ukiyatafakari hayo, turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo